Ok, Wilonja Didier, président fondateur de WIFA, passionné de l'élevage et de l'agriculture, en même temps de business. Et puis, kama toujours, niko naenda kumotiver jeunesse ya diaspora juu ya kuinvestir kunyumba, kununua materrain, kupeleka mainitiative fulani fulani yenye tulipokea mu diaspora. Na leo niko na mgeni wangu atajiprésenter, anaitwa Dadi. Dadi ni mgombea ubunge mu territoire yetu ya Fizi. Campagne ijaanza, tuko mu pré-campagne. Campagne itaanza je pense que dans 30 jours. Kumbe leo nataka diaspora bamujue Dadi ni nani, batu benye bako kunyumba mu territoire ya Fizi bamujue Dadi ni nani, benye bako Kinshasa, benye bako Bujumbura, benye bako Bukavu bamujue Dadi ni nani, benye bako Uvira bamujue Dadi ni nani. Naenda kukaribisha mama future honorable.
Merci. Yo, mie naitwa kwa jina ya Echa Dadi Almasi Lucie. Mie niko binti wa mzee Alimasi Bulangi Ese, tata wa Ese Elelwa, njo mtoto wake wa tatu, na niko candidate députation nationale circonscription ya Fizi, na manuméro yetu ilishatoka, niko numéro 115. Nashukuru sana kwa kunikaribisha Bwana Didier, tuyekisi tutaongea mbili tatu juu ya maendeleo ya kwetu Fizi. Nashukuru.
Asante.
Na général.
Ya peut-être mnaweza kuona hii interview iko na tikisika nini, interview iko nafanywa kwa longue distance, Dadi iko Mkongo, mimi niko Canada. Kule ni Kongo hivi ni mchana, Canada ni usiku, ndio peut-être mnaweza kuona imwa partie giza, imwa partie mwangaza. Dadi ameshajiprésenter ni fille watatu wa prophète Neno wa Elelwa, mtoto wa mzee Bolangi. Naona ni mtu anajulikana ku niveau ya dunia mzima, ni mtoto wa prophète wa kanisa Troisième Église. So question yangu ya kwanza, mama honorable, kwa nini ugombee budéputé na unagombea muparti gani?
Merci pour question. Mie nagombea mu parti ya AFDC, Alliance des Forces Démocratiques du Congo, autorité morale wetu président du Sénat, professeur Modeste Bahati Lukwebo. Ukisema kwa nini mi nagombea, mie ni ndoto nagombea juu ya matatizo ya kwetu Fizi na matatizo ya Congo en général. Najitokeza kama vile candidate juu ya kuyua gisi gani tutatetea population ya kwetu kama vile kinywa cha raia ku gouvernement ku matatizo yenye tuko tunapitia huku kwetu, naifikisha ku niveau ya gouvernement. Gouvernement inasikia, inatrouve solution juu ya kujibia ku mabesoin ya population. Hiyo inaweza kuwa pointi ya kwanza, na pointi ingine kuko macas sociale yenye nalomba sie batoto ya mungini tusaidiane na bandugu yetu benye kuwa huku kumungini, tusaidiane na bale banakuwa mupolitique, tusaidiane na bandugu benye bako inje ya nchi. Unasikia, juu bale babiana ya Fizi. Juu Fizi non seulement Babembe, kuko kabila mingi zinaishi Fizi, na bale babiana ba ile kabila yote yenye naishi Fizi leo bamingi bako mainchi tofauti inje ya Kongo. Unasikia, na kama bako mainchi tofauti nje ya Kongo, banaweza kuwa na bako na ndoto juu ya kuendelesha kwetu, mais bako banajisikia boga mukuona peut-être wakati ya kuinvestir kunyumba vitu vyabo vitakuwa bloqué, soit batu wenye batatumiwa surveillance haitakuwako, na muwebo kuko bale we banaenda kule banaona huku unabakia ni muyalala, ebo njo banafika paradiso. Unasikia, anazoona kunyumba ni kuchafu sana, ah, kule hapana, kule kuko nyuma. Nye naweza balomba kwabo mtu akuya kwa nyuma na kuya kwa hapa mubaya juu njo wote tulitoka. Kama leo alijiretrouver Bulaya ni juu alitoka kwanza huku njo kwenye alizaliwa njo kwao. Sasa puke Bulaya ya kwetu ionekane ni yebo na sie tuungane pamoja juu ya kusaidia. Na kama mimi nishajikuta napita kama vile mbungi, Yeye akikuwa na vision ya kuinvestir kwetu, anaya nono, dada iko pale, atanisaidia juu ya kupata madocuments za leta kwa urahisi, na atanisaidia juu ya ile ndoto yenye iko kwetu. Non seulement ye dada, hata sie tunaweza ungana juu kwetu nako ukwe Bulaya ya kesho. Bale bazungu bebako kule sa watakia tembea huku makwenu, banaona nono, hakuna kya kuachana. Okay, merci. Ndio vile.
Okay, tunasikia hata kwanza umegusia point iko sensible sana juu ya jeunesse ya diaspora, juu ya diaspora ya watu wenye wako na waza juu ya maendeleo ya kunyumba na kupenda kuwakumbusha. Mais presque hivi tunaenda ku quatrième élection na kulisha chaguliwa ba mingi banamuke banaume mu territoire yetu ya Fizi, kuja kuona hakuna kenye kinaendelea, unakuwa ukuta message ni ile ile, miziki ni ile ile, rythme ni ile ile. Sasa wewe unaona utafanya cha ajabu gani kenye wengine bakufanyaka?
Ah, merci sana. Nashukuru swali, Bwana Didier. Ndiyo, kiajabu tutafanya. Juu ya nini? Unasema kweli mula wa ine de 2006 à 2023 ni miaka mingi, ni miaka mingi kabisa. Sasa ile kubadilisha ni nini? Kama jana balitumika mu programme ya kusema kama twende mu exemple ya kutetea mabarabara, tunalomba tutetee kwetu kujengewe mabarabara. Hiyo ni pointi yenye kila député anasemaka kuanzia 2006, tutaenda tetea kwetu manjia, sijui kwetu barabara nini moto, kila député anasemaka. Mais c'est comme si zile doléances za bale badéputés benye balitanguliaka ziko zinakuwa déclassées. Juu ya nini? Anafika mi nalomba no, mie nakia kuplaider kwetu kujengewe barabara, mais loi ingaliki ile ile moya yenye inasema nini? Maroute nationale zote ifo zijengewe na gouvernement central. Sasa de 2006 à 2023 gouvernement central iko Mukongo muzima, route nationale sijui kama zishajengewa ngapi. Unaona bamoya banakuwa banabénéficier, mais bamingi banakosa. Sasa kama mi nasema nitachanger, mi nitaenda lomba ile loi yenye baliadoptaka juu ya kusema njia ziko zinajengewa na gouvernement central, naingiza plaidoyer yangu ya kulomba kama ile loi ibadilishiwe, tukamate système ya participation ya kila mkongomani juu ya maendeleo ya Kongo, isikui tu ku niveau ya gouvernement central. Juu kama ni gouvernement central iko na charge ya mingi, nchi ni ya kabambi, na kila territoire, kila province, kila secteur iko na mashida zake selon milieu yao. Unasikia sasa, tellement que irépondre madomaine zote, kuko vimoya bebako banakuwa kama vile banatusahabu. Plaidoyer yangu mie ku gouvernement central ni ya kulomba ile loi ya kusema gouvernement central ikuwe inatujengea mabarabara ya taifa, maana ma route nationale ibadilishiwe, ikuwe modifiée, ikuwe muruhusa ya kila territoire ijijengee barabara yao. Njo plaidoyer yangu ya ile ya kusema ke mi nitakia fari nini vya kubadilisha ngambo kwanza ya kinywa ya raia, juu ya kuona problème ya communication. Communication Mkongo iko kidogo, hakuna communication. Hapana communication ya téléphone, mais communication ya mungini kumungini, atufikiani juu ya ukosefu wa manjia. Sasa mimi nitapropose gouvernement central ituruhusu tuchanger, tuadopte ingine loi ya kuruhusu kama ni fonds inatoka ku gouvernement central juu ya ujenzi wa barabara, isiendi au niveau ya gouvernement central iprendre en charge, isiendi mu niveau ya gouvernement provincial iprendre en charge, mais tapenda ma territoire njo ijiprendre en charge mu kila territoire ya kila province ya République démocratique du Congo. Maana ile fonds inatoka, territoire ya Fizi ijijenge barabara yayo. Nani administrateur wa territoire anaongea na ba chef de secteur. Fonds inafika, anaitisha ba chef de secteur. Kila chef de secteur anacollaborer na chef de groupement. Ule chef de groupement ataongea na kila chef de localité. Unasikia, juu ya kutayarisha kama ba investisseur bale ba ingénieur batatoka inje bebako na expérience Banafika ni ku niveau ya territoire, batafika ku niveau ya province, juu province njo baba wa si wote, mais province anabalibérer kila batu mu territoire yabo. Ule mkubwa wa territoire anaongea na bachef de secteur, bachef de secteur banaongea na bachef de groupement juu ya kupréparer babiana na bale bababa benye kuyua kazi batasaidiana na bale bainvestisseur juu ya kutujengea barabara. Unaona, ile itasaidia kwanza kupunguza chômage mubiana, juu wakati chef wa localité atamobiliser babiana, hapa kutakuwa kazi ya kujenga barabara, ataenda batafuta mbali, atatumikisha bale bako pale, bale ba investisseur, ba ma expérience, ba ingénieur banatoka nje, mais banakia tumika na bale batoto ya pale. Itapunguza chômage, itapunguza insécurité. Insécurité mu cadre gani? Kama mtu iko chômeur, famille iko na mumenacer bakule, anajikuta yeye atafanya nini? Bengine bako banaishia mkuuana.
Ataenda mu bwizi.
Anauishana, unasikia, juu apate ile yenye atapata naiba, anaweza atagérer famille yake. Mais kama iko occupé muile kazi, hatapata temps ya kukumbuka kwanza aende iba, hatapata temps ya kukumbuka kwanza apigane mamasasi. Unaona, inasaidia participation ya mkongomani kukazi ya ujenzi wa Kongo. Ya pili, inasaidia kupunguza chômage. Ya tatu, inasaidia kupunguza ile mauaji, eh? Na ya ine, mouvement, circulation ya franga itakuwa juu saa atapokea, italeta mouvement moya hivi baridi muinchi haitakuwa na gouvernement central itajisikia iko épaulée, ile charge yenyewe ilikuwa nayo, ye anakuwa pale sasa, anaanza uzi gouvernement provincial juu ya suivi ya ile kazi yenye iko nafanyika kule. De deux, kazi itaenda kwa haraka, maanake haitakula muda wa siku mingi sana, na mnajikuta kazi inajengwa mu étendue yote ya république. Unasikia? Trois, kutakuwa système ya nani, ya concurrence. Hii territoire itapenda ijenge mzuri zaidi kuzidia territoire ingine. Unasikia? Njo mu cadre ya kusema que wakati bagombea bazamani, bakubwa yetu, banotable betu, bahonorable benye balitangulia mbele yetu, balienda fanya maplaidoyer, mais zile plaidoyer zabo ziliangushiwa chini, hatujui kama ziliwekewa, kama hazikukuwa considérées. Tour yangu mimi nitalomba tubadilishe kwanza, tubadilishe ile loi ikuwe modifiée, tuone kama itatusaidia jua tupate communication mu nchi yetu, non seulement Fizi, mais itasaidia ni Kongo mzima, juu haiko juu ya territoire ya Fizi. Nalomba ni plaidoyer ya gouvernement yote central, siko najenga ni maroute nationale.
Oui, oui.
Barabara moya iko inaunganisha province tatu, ine, tano, kisha inaenda ingia ti ku frontière na nchi ya pembeni. Unasikia? Sasa kama ile barabara ilishanyoroka yote, zile province zitatembeleana kwa urahisi. Mabyakula iko inalimiwa kumapori itakuwa inafika mu marché kwa urahisi. Bale bakule kumapori nao watakuwa wanapata vitu vya mkizungu, nayo wanavipata kule kwao kwa urahisi. Ma vitu ya nchi kigeni vitakuwa vinafika kwa urahisi bila kutembea njia ya ndege, bila kutafuta sijui tupitie bateau ya wapi. Unakuta mubarabara na maendeleo ya nchi itakuwa. Nasikia? Na mu cadre ya pili, nilisema ya pili ni social, maisha yenye sisi tunaishi hapa kwetu, yenye haidépendre na gouvernement. Ile yote italomba mie mwenye nilienda kungambo ya changement ya social. Saa hii niko na préparer terrain baba. Na terrain niko na préparer, niko na créer cellule mukila village ya territoire ya Fizi. Niko na cellule. Mukila secteur niko na macellules, hapana moya, macellules. Cela veut dire quoi? Wananichagua, napita. Si niko na contact ya bale batu. Nikishapita, il faut nijikamatie muda ya mie na base yangu be balinituma kukazi. Pointi ya ngambo ya leta nilishafikisha. Pointi ingine ni ya mie na zile base. Hii wakati yenye tuko mukampeni, kila batu wako banaleta ma état de besoin zabo selon milieu yabo.
Na kama bananiletea état de besoin zao selon milieu yao, maanake ni kazi yenye bo bako bananilomba mie nitumike nikisha kupita. Juu vyote sitavijibia sai, sina angu mama mais ile saa mi napita itanibidi mie nizungumuze sasa na base yangu fasi fulani, mwe mulisemaka vitu fulani, mi naona juu ya faida ya watu wote tuna créer, kama ni kilimo, kama ni fugaji, kama itadépendre na vile kisi tutasikilizana. Na njo maana mu devise yangu mie niko na devise yenye nasema mtonga omomba ene bamanga bolebo ene tokwatelechane totonge betu bosi.
Oh, hautaki mtonga akwe umoya tu, watu wote wasimtegemei.
Mtonga umoya mba ene manga bolebo ene hataonekana.
Atakuwa
Dharau itakuwa
Okay, anyway, tunashukuru.
Ndiyo.
Okay.
Ye ule mtonga atakuwa complexe na bale batu. Il faut tokwatelechane makala mobe makala mane toinuane ule ma aonge aelelele. Ni ya Muhimu sana.
Asante sana. Okay, wasikilizaji, watu wanatufuata, naona mmesikia. Kiufupi, kama vile nawaambiaka, député kazi yake ni kucontrôler mali za gouvernement, contrôler bamwizi na kuvoter maloi wala kuproposer maprojet de loi. Kama gisi mlisikia, surtout diaspora, yeye anasema bwana, akichaguliwa na population ya territoire ya Fizi, projet de loi yenye atapiganisha kwanza juu ya kucontrôler, juu ya construction ya barabara, paske unakuwa ukuta barabara zote za Mkongo ziko construit na gouvernement central. Or bile biko na tarder sana maendeleo kufika zingine fasi. Kumbe yeye motion yake ya kwanza yenye atasema mu parlement ni kusema bwana, kila province wala kila territoire ijitegemee juu ya construction ya mabarabara wala maendeleo ya kunyumba. Na point ingine amegusia juu ya développement, naona tunamsikia mzuri. Okay, en tant que honorable futur député, relation gani yenye utakuwa nayo na benye bako mu diaspora? Parce que diaspora kila siku inalia, bo batu ba viongozi banatuachilia, na ni kweli viongozi banatuachilia, surtout diaspora iko nalia, na mpaka diaspora inafikia kuwa naenda kuinvestir sasa nchi zingine, ma Burundi, ma Tanzania, ma Uganda, ma Afrique du Sud, ma Mozambique, juu ya nini? Ya comportement ya viongozi wa kwetu, surtout viongozi wa kwetu mu territoire ya Fizi wala mu ville ya Baraka.
Unanifurahisha sana kweli. Pole sana kwa bandugu ba diaspora. Mi naweza bambia, on vit mieux que chez soi. Mtu anaishi vizuri kwabo. Kwabo na benzako banakukumbushaka kila siku hapa hauko kwenu. Sikia. Kila siku batakukumbusha, hata ufanye miaka emi, huko siku tu batakukumbusha hapa haiko kwenu. Sasa wakati uko unaona que unaenda investir Burundi, haiyakuwa kwenu. Unaenda ongeza njo. Juu kama ni kuwa investir, batoto ya Burundi wako bana investir kwao. Wewe unaenda baongezea. Unasikia? Ikikuwa hoteli.
Problème système ya viongozi ya système ya kwetu, hapana ya nchi. Hatuwezi kwenda kublâmer wala kulaumu Kongo yote mzima, surtout système ya ku territoire kwetu ya Fizi. Bureaucratie iko mingi, mapapiers iko mingi sana, exagération za kulipa maimpôts iko mingi. Unaona, quel que soit viongozi, quel que soit bachef coutumier.
Si njo pale nasema tutatumika mu collaboration. Unasikia? Kama tunatumika mu collaboration, kitu kenye kiko na sura ya kuendelesha kwetu. Unasikia? Tulishakuwa déjà na député wetu mwenye tuko tunawasiliana naye facilement. Najua ule député itageuka kibambazi ya kabambi juu ya hiyo yenye uko nasema pale, sijui maimpôts mingi, huyu akuya akulipishe, wa busubuhi akuya wa magharibi, no. Mwenye kutetea ile ni nani? Si ni ule député.
Yakuye ulishanunua mchanga wala matofari, ministère ya mines inakuya na huku ulishalipia ile matofari. Batu ya urbanisation banakuya, huyu anakuya, unasikia?
Si ndio hivyo, ni vitu vya kuzungumza. Zile services zote ziko pale ni services za l'État, na hautakataza service ya l'État isitumiki. Juu ile benye kutumika iko inaenda mu trésor public ya l'État, Compte ya l'État.
inaleta maendeleo kwetu.
Zile zile franga ndio kama mshahara yenye talipa wafanyakazi ya leta. Mais sauf que ni vitu vya kuzungumza. Unasikia? Tuko nyumbani, tusiumizane. Ukinipandishia sana, utatuma mimi nashindwa. Mais hivi niko nafanya hapa kwetu, nijua maendeleo ya kwetu. Nikijenga dépôt kwetu, nikilima shamba kwetu, unasikia? Shamba ni yangu mimi. Mais bale bentatumikisha sini batoto ba kwetu. Unasikia? Wakati ya mavuno, mi sitakula, be batabénéficier ile chakula ni basi batoto ya kwetu. Sasa ukiniletea ile ma exagération, maana uko sababu uko nanikata nisijengi, uko nanikata nisiendeleshe, eputa ni juu ya maendeleo ya kwetu. Tutapata compromis ya bien, bo basiogopi. Mie shauri yangu kuba diaspora, tuwasiliane. Unasikia? Diaspora iko Bulaya, kila mtu iko na famille huku Baraka. Yo diaspora, kila mtu ambie familia yake, tumuunge kwanza dada mkono. Tuone zile ndoto zake gisi zitaendelea kule kwetu. Babembe balisema kaka, mbaengwe kwabo ya simba, Akukiaki nyoka.
Ya simba, eh?
Unasikia? Na simba haiwezi zala nyoka, wala simba izale imbwa.
Mais mukifika Kinshasa mukifika Kinshasa munaenda kugeuka.
Kama ni jina, babangu na jina Mufizi. Non seulement mudunia, Mufizi kwanza baba iko na jina. Mu maendeleo anajulikana.
Ah, okay. Okay, unaniletea ingine question. Kwa, unajua kweli uko nisikilize kwanza, najua kweli baba ni brand, baba ni jina, ni marque kabisa mu territoire ya Fizi, mu Congo, même mwa partie ya Afrika.
C'est pour dire que
Sasa unaenda kugombea juu ya kuutiliser jina la baba, na kama ni kuutiliser jina la baba juu ya nini, wakati baba iko na influence ma 2011 2018 akugombea, leo hivi baba haiko, unaona ile influence itasaidia, wala uliona tu uone hata unapenda usaidie tu population ya territoire ya Fizi, au unapenda uweke jina ya baba mbele?
Merci sana. 2011, 2016 ningegombea. Mais ye ule huyo baba ndish, mais huyo huyo baba alinikataza, akanambia hapana, quel que soit mie niko na jina na najulikana, tumika kwanza kwetu, utumikie kwanza watoto ya kwetu, kisha ukuye après.
2018. Ah.
Ilikuwa shauri yake. Tunza vile ulitoka ku masomo, tunza kwanza watoto ya kwetu, ubatumikie. Na nikatumika kweli, nikatumika.
Jenga jina kwanza. Basi.
Jokes aliniambia tumika juu wakati utakuwa unaongea nabo utakuwa unaonyesha nishabatumikie, nilitumika hapa Fizi mwaka fulani, nilitunza hivi, nifaa hivi, nifaa hivi, nifaa hivi. Unasikia? Jina ya baba naweza utiliser ndio, mais niko na lomba mie sasa. Mi njo tatumika. Si wewe unaniuliza ke baba haiko, ndio baba haiko, mais baba haiko. Si banasemaka fulani alifanana baba, fulani alifanana mama. Ndio nakuonyesha kama haiko ndio na iko, banipe kwanza ile ruhusa, niunge kwanza mkono nipite, kisha mie na yebo tuikale mconcomitance.
Ile chance.
Sa vile kisi nikwambia nikipita nitakuwa mconcomitance na base. Jua angalia kisi gani tutaendelesha kwetu. Na njoo hiyo concomitance itakuwa na ya diaspora. Il faut tuongee. Si ndio watoto wa kwetu, il faut tujue kitu gani tutaendelesha kwetu. Mi peke sitaweza.
Hiyo ni kweli.
Omo ngabone bo ene. Il faut tukwatele cyane tutungire tivosi.
Okay kabisa. Okay, question ya kufuatia.
Bamanga bole bo ene.
Batu bako najua kweli
Eno na mimi tusaidiane.
kweli question ya kufuatia, batu bako nataka bajue avant ya kuingia mpolitike kinini ulishafanya wa kinini maisha yako unakuwaga naishi aje, unatumikia ya sasa kikazi, yeah. Kwa sababu ulisema baba alikushauria tumikia kwanza kunyumba, jenga kwanza kunyumba, tumikia watoto kunyumba. Nini unafanyaga tofauti na politiki? Na après hapo kinini kilikupuse uingie kupolitiki?
D'accord. Tofauti na politike, mie nilimaliza masomo mu sciences infirmières kuisteme Lubumbashi.
Okay.
Nikakuya Fizi mu 2010. Nikaanza tumika ku hopitali ya MSF, hopitali ya Baraka. Pendant 4 ans. Nilitumika 2 ans avant siyaolewa, kisha kuolewa tena nikarudia tena kukazi nikatumika pendant 2 ans. Nikakuwa na matatizo kwa mamimba vya kuzala, ndio ituma mimi naacha kazi. Mais sinon Nilitumika mu harmonie ya bien na population ya Fizi naniyua ba huku kwetu muganga mwanamke anaitwa Masera. Banayua Masera mamingine ya kuachana ya Fizi banayua na banayua façon gani nilitumika nabo.
Mama Masera, Mama Masera.
Unasikia? À part cela, mu 2016 nilitumika tena kama mganga mkijiji ya Lusenda. Najua wakati kulikuwa rapatriement ya Barundi kukuya kukambi ya Lusenda, nilitumika, tulikuwa tunatumika na ku Barundi na ku Bakongomani en concomitance na hospitali ya Nundu. Nasikia saa hii niko mfanyakazi wa leta, niko mu domaine médical, mais niko mu bureau ya leta yenye iko hapa Baraka. Nasikia na kwa mamichango siwezi weza kujitapia, siko na tire ya kujitapa, utanisamea ile kusema ke nilishafanzia hapa hivi ile sita.
Ah, hiyo ndio yenyewe tulikuwa nataka tujue sisi raia na watoto wa Fizi peut-être ya sasa diaspora, je pense qu'avec hiyo casquette tu ya kuwa muganga tu na gisu litumika kuma grande distance, naona jina kabisa najulikana.
Aha. Njoo hivyo na vingine tuko tuna créer makazi privé. Hivi niko naongea na wewe hapa, nilisha créer kisima ya samaki hapa Baraka.
Donc donc uko investisseur, uko mfugaji na kulima.
Utafanya ai baba?
Wow.
Mtu anaanziaka ndio kidogo. Hivyo nilete mfano kwetu juu hivi mimi nilipima hii kisima ikiréussir, kesho mimi nageuka mwalimu wa mama wengine. Nilipima kisima ya 15,000 poissons mu miezi ota inatuletea hivi, manake vinakamata mwe ba mama tuingie sasa mafunzo, kila mtu ajikaze akuwe na kisima yake na ya kisi gani nitabasaidia, kama ni kungambo ya chakula, kama ni kungambo ya kulisha zile samaki juu tukuwe na bifugo non seulement ya kuku, nguruwe, tunafuga na samaki. Huku kwetu kuna kwa samaki mesa hii samaki ziko kidogo kaka, amko mnaishi huku, si ndio tunaishi Baraka, tunayu tunaanza kula kabuchungu ya kutoka Mwanza, ebuta ni vitu vyenye havikukuwaka huko. Sasa ifo tujikaze, tuangalie gisi gani tutaenda tunapunguza ile macharge yenye naweza tuma maisha nataka kuwa vigumu, tunaenda tunaangalia gisi gani tunaweza irahisisha, bikuwa vinaonekana vya mingi tu, ni kufaida ya population ya Fizi.
Atake mtoto wa Baraka, mtoto wa territoire ya Fizi, mama honorable. Kila siku tunalalamika jeunesse ya Kibembe haipendi kutumika, badada ya Kibembe hawapendi kutumika. Motivation gani atake honorable utaweza kuwapatia wewe mwanamke wewe peke mimi nitaweza kusema una réussir. Unaona, uko na titre académique yako ya masomo, we tena unaingia mu agriculture. Mais jeunesse ya Babembe ya territoire ya Fizi haipendi kutumika, napenda maisha ya haraka haraka. Badada yetu ya Kibembe wenyewe bako kunyumba kwetu mu territoire ya Fizi hawapendi kutumika, wanapenda maisha ya haraka haraka, kudharau kazi. Ushauri gani atake honorable utaweza kuwapatia selon parcours yako wala selon vision yako?
Nikubaweka niveau. Unasikia, kuko mutu mwenye analotaka no, nikitoka kwa masomo ifo nipewe bureau. Utapewa bureau yenye baba yako akukuwaka kwanza mu bureau. Batu wote bakumbiwa juu ya kuikala mu bureau. Mais batu wote banaweza umbiwa juu ya kusoma bamingi. Mais haiko bote watakuwa mu bureau. Ile masomo inatusaidia nini? Haiko kusema sasa juu nisomea hivi ndio itakuwa penché. Ile masomo inatusaidia kufungula mémoire, univers. Si univers iko na maplanète tofauti.
Connaissance.
Manake unatoka ku université na kichwa yako na wewe unakuwa pale pale univers. Juu ya nini? Non seulement kuchunga mpaka siku nitapataka bureau. Kitu gani kenye naweza fanya de façon que nifungule na mie naweza jisaidia. Hiyo nasema ni kweli. Oui, niko occupé. Ubajere bananifata mbaweke kuli ningali occupé. Nasikia problème iko ya jeunesse. Kweli jeunesse na badada bapendi kutumika. Na kuko bengine bako na volonté ya kutumika mais abayui bataenda kukazi wapi. Unasikia? Njo hiyo ulisikia mimi na wewe unaniuliza ke naweza ba motiver aje. Kuba motiver ya kabambi ni kuba créer makazi tu. Njo ketungaki tunashindwa huko kwetu.
Okay, question yangu, wewe ulisoma uko na baccalauréat wala
Ndi?
licence mu soins infirmières, lakini wewe uko na bureau, unaacha bureau, lakini unaenda kuinvestir franga zako mkulima mukazi ya buchafu.
Est-ce que kweli ni makazi nakosa, ni création inakosa, wala ni négligence, eh?
Vyote vinachangana. Kuko mwenye anaweza kuwa na idée ya kucréer mais iko limité, ana financement. Unasikia? Kuko mwengine mwenye iko na financement mais ajui, haiko éveillé, maana haiko wa nature ya entrepreneuriat mumwili yake ainamo. Maana ni mtu mwenye anadépendre au moins atumikie mtu fulani juu ule mtu amulipe. Juu avoir idée ya kuinvestir ni kitu kinakuwa mumutu, kiko inné. Ile esprit ya entrepreneuriat ni kitu ke mtu anazaliwaka nakyo, haikumbiwa kwa watu wote. Unasikia? Na kama ule mtu anazaliwa na ile entrepreneuriat mais iko limité, ahana mafonds ya kuanzisha ile kazi, si atabakia tu chini. Na kuko ule mwenye yeye iko navyo mais ana ke esprit ya kuproduire, ile ya kucréer. Sasa bale batu ba ile nature njo mi nakuonesha sasa, bale ni wakusaidiwa. Hiyo nayo ni nusu ya erreur yenye bakubwa yangu badéputés, ba honorable benye balitanguliaka mbele yetu, baniitikie tu, mi na bacondamner, batanisamea, lakini banielewe juu ya nini? Juu nchi kigeni zinaendelesha kwabo mkucréer makampuni mbalimbali. Kampuni yote haiko kusema mpaka ulete makombo, ulete magari, ulete ufugaji ni kampuni, unasikia? Sasa wakati bako banaenda kule, non seulement kusema kuingiza watu makazi, sio ufanyizie batu, usaidie kusomesha watoto, atukatali, mais banakuwa kwanza banajikaza. Tunaenda hii mwaka huku Fizi tutakuwa voté badéputés kenda, ine ku nationale, tano ku province, si kenda hii? Kweli si wote kenda kenda kule, tunarudia après 3 mois, 4 mois, kila mtu ana créer kampuni yake huku kwetu.
Hautafanya tukisha kuchagula wakati tukisha kuchagula mavacances sasa ndio naanza Turquie, Dubai, États-Unis, Chine, Afrique du Sud, eh? Hakuna kukuona tena Basi.
Ça dépend. Afrique du Sud nitaenda kuproduire eko nini?
Vacances unaenda kuenjoy $21,000.
Ah. Mtu anakuwa na enjoy kwake. Kuenjoy hatukatali. Kuenjoy unaweza enjoy, mais una enjoy kama ulishapanga kwanza maisha. Sivyo vile? Una enjoy kama ulishapanga kwanza maisha. Sasa niende ni enjoy. Après kuenjoy nyuma ya pale senke kiisha, sitarudia tena huku kwetu.
Okay. Question ya kufuatia.
Problème iko hivi, sie tuko na problème kubwa na njo niko nalomba kubenye batapata chance benzangu, tukienda tujikaze, si watu kenda, kila mtu akuye ainvestire Fizi, acréer kampuni yake, akikuwa na watu kidogo bakwe 50 au 100 juu mu batu kenda, kila mtu akiengager 100 100 100, si ni 900 personnes ile ko mkazi.
900 salaire, 900
Batu ngapi? Sasa, ile 900 famille nyoko na beba, si tuna diminuer mwa kipande kwanza ya chômage mbatu.
Hiyo ni kweli.
Non seulement chômage, eh?
Question ya kufuatia, atake mtoto wa Fizi, umezaliwa Baraka, umezaliwa Fizi mzuri. Mbo
Mimi nakuwa
relation yetu ya sina Banyarwanda na sina Banyarwanda, en tant que honorable, ukienda kule utaigérer? Parce que tunaona tunapelekaga badéputés, unakuwa kuja hakuna déclaration, benye banatoa madéclaration, peut-être sie batoto ya Fizi tuko nasemewa na bengine badéputés ba mbali, lakini unakuwa kukuta hiyo badéputés Banyarwanda kila wakati madéclaration, kila wakati madéclaration, na unakuwa kukuta sisi batoto yetu kine.
Déclaration.
En tant que weye, dossier kama hiyo utaigérer aye?
Déclaration. Si tulizaliwa Baraka, tunajuaka bebanakuaka bibokoboko ni Banyarwanda, tulisoma nabo, unasikia? Mais tunabaitaka Banyarwanda na yeo wanatuita Babembe. Manake inaonekana kama mtu unaitwa Murundi, si manake alitoka Burundi. Ukiitwa Mtanzania, si manake ni mwalitoka Tanzania. Sasa ile wakati sisi tulikomala tunabaitaka Banyarwanda nao wanatuita Babembe, si manake balitokaka Rwanda. Kama wewe unatoka nchi fulani, unafika kubugeni, banakukaribisha, banakupatia fasi, munaishi bien mcommunion, haina ndio signification ya kusema juu ulipewa uikale pale igeuke kukwe kwako.
Mulima inakuwa kuta niko Canada, mulima inakuwa Bubembe, sitabifanyaka vile.
Hapana. Mugeni, mimi nikwambia hivi, on vit mieux que chez soi. Kwenye unajua huku njoo kwetu, njoo kwa mtu anaikalaka kwetu. Juu mu miaka yenye Banyarwanda walifanya huku kwetu, hawezi kumbushiwa tena kuonyeshwa ke hapa iko kwenu. C'est pour dire que ni mgeni tu. Atofanya miaka ma million kwa watu, mtu anakuwa tu mgeni.
Asante.
Unasikia?
Oh, okay.
Eh.
Nasikia à partir ya hii, unaona à partir ya hivi campagne zinataka kuanza na décision ulichukua, eske papa anakuaccompagner? Hiyo ni question ya kwanza. Ya pili, défi gani nye uko nakutana nazo na unaona magumu yako fasi gani? Sijui kama unaelewa question yangu. Eske papa anakuaccompagner décision yenye uliingia kuingia kuwa femme politique, une femme politicienne, parce que ce n'est pas facile avec famille, avec mariage, batoto nini, kuingia mambo ya politique. Est-ce que papa alikubali décision yako anakuaccompagner wala kulikuwa ima ma difficulté?
Ah, papa anani accompagner 100% bila problème yoyote ile. Papa anani accompagner na changamoto yenye iko juu ya matayarisho ya kugombea iko ya mingi, unasikia, kuelewesha batu tujue jana ilikuwa nini, leo tuko wapi na kesho tunalota nini juu ya kwetu. Haiko kazi kidogo, ni ya kabambi. Na à part cela, be balitangulia, si tuko banza mwaka, hatuna yetu mamwaye, mais tuko tunajiungaunga juu tufikie. Sasa abo benzetu be balitangulia, bo banatumikisha sana pesa. Mupenda sasa baanze kia kupana pesa mkulomba sauti. Benye naweza ambia tu raia ya Fizi, tuwe macho. Juu kama mtu ulimupitishaka na anakuletea pesa, iko na kia lipa kubile benye ulimupitishaka, juu alienda fanya maisha yake, hakuna vya spécial alikufanyizia. Sasa akileta fulani, si ni zako bwana, kula ni zenye wewe ulizitumikia siku za nyuma. Mais basikui wanauziwa na franga swandi zake fulani njo alitupa ule mtu. Ukisema alikupa, kesho hautamdai, atakwambia niliuzaka voix yangu na franga zangu. Mais unichague nia yako ya kusema non, non, tunatafuta changer kwanza version mupya, tuone kwanza uongozi wa mwanamke naye ataleta nini kwetu, acha tumuchague. Itakuwa inanisuta mie conscience na ya non, non, aba tu sikuwapatia kitu, mais ni mapendo yao njo baliona ke naweza basimamia kama vile kiongozi, kama vile kinywa ya raia ya Fizi ku gouvernement. Njo hivi. Mais changamoto ziko tu, una nafasi kwenye tuko 201 kutoka eko biti ine, suna kama ni bugomvi yenye eko kidogo. Mais niko najikaza, sina boga.
Okay, ingine question ya kufuatia mu 201 candidat, 201 ba honorable.
Eh.
En tout cas nashindwa gisi nitauliza question. Kitu gani Kitu gani kitakwa wewe uconvaincre watu wakuone bwana wewe utaweza kuwatetea mu 201?
Na usiulizi tu.
Kinini kitakumarquer wewe ukuwe candidate wa mzuri wala honorable wa mzuri mwabo 201? Na kwa nini? Okay, question ingine ya kufuatia, eske par exemple tu kama kitu tulisema kuna benye bako na mamoyens, par exemple batu benye bashaka tumika au benye bako na franga zao, bakikuwa kupropose par exemple mufanye deal, deal cela veut dire mufanye coop, urelease uachile nafasi yako pour que ujiunge naye, uko tayari kwa kufanya hivyo? Parce que compétition iko ya kabambi, kama vile umesema na raia, hiyo yote unaongea ndio ya muhimu yenye mtu ataweza kusababisha mtu achaguliwe, lakini unakuwa ukuta kwetu juu ya njala na kuzoea vya bure, unaona juu ya tricot tu unakuja kuhypothéquer maisha yako.
Sikia, hiyo question yako kwanza ya kwanza siaielewa vizuri. Hiyo haiko question ya kuniposer mie, ile ni question ya kuposer base yangu. Unasikia? Juu mie niko nafaa kazi ya kujulia base. Unaona? Base sasa njo yenye ungeuliza ile question, eske mubyote wenye mko mnaishi na mimi niko naishi huku baba. Mutu mwenye iko anaishi mshamba ana amia kushamba juu alime, na mutu mwenye iko natoka kunyumba akuye lima. Mimi na wewe ulishalima, bale watu mbili wanalima tofauti, eh. Juu mwenye iko mshamba magharibi, ule mtu alisharudia. Mwenye iko mshamba atalamka 5 heures, ule kwa atakia fika 8 heures alishalima mwa migulu. Na itafika 15 heures anaanza kumbuka arudie.
Mais ule mweko naishi ile fasi, si magharibi ataingia mshamba. Mi naishi Fizi, niko Fizi, population ya Fizi inanijua, banaona comportement yangu.
Na unayua Fizi, na unayua Fizi na matatizo yake yote.
Bien, tafika fasi ya kula mlonda na kula mlonda, fasi ya kutafuna mbate akaba na kula. Niko Fizi na njoo yenye naweza lomba population ya Fizi, sikatali tuko bengi, mais tukue tuangalie kwanza benye tunaishi nao. Juu kama uko naambia habari za Afrique du Sud, sijui ya wapi huko Canada, sijui wewe uko naishi kwa tafuta
Turki, Dubai, ndio kwenye ba honorable tunakutana nabo mavyosa, ndio kwenye banaenda kama vacances yeko. Abarudi yake kumabasi.
Ni juu kwanza kuko mtu iko nakia kuwa honorable Fizi, familia yake iko Europe. Kweli kweli, ile saa iko Kinshasa, iko njo kukazi. Vacances ikikia, si ataanza kwanza aende ona familia. Atakumbuka kwanza huku kwetu Fizi. Ifo kwanza aende ona kwanza familia, njo atayua kinyuma anaweza enda kuya huku. Na kama kuko kitu ke kinabafungaka kule Kinshasa, kia kusema bakienda wanaenda zama, banakia fufuka avant élection. Twende kwanza tuone kitu gani inabafungaka. Sie be tuko tunaenda, twende tuone kitu gani inabafungaka. Unasikia ile question ya kuya kama nini, ile ni ya kuuliza base. Haina kuniuliza mie.
Okay.
Na mimi najua niko kwetu, population ya Fizi inanifahamu, banayua comportement yangu, na mie niko mshamba. Siko natoka kunyumba nike kupariria. Niko njo nalimia mshamba, njo kwenye niko naishi, niko wa kushamba. Niko naishi baba. Mimi niko mshamba na njo niko naishi kushamba. Njo neno hiyo.
Bon, question yangu ya pili sasa kuhusu deal. Peut-être après katikati ya campagne tukuja kuona hivi hata uwezo unapunguka na kuna mtu anakuja na deal. Mama dadi, eh bwana, niachie nafasi nishindikize, nitajua Mungu akinisaidia, kuna ole fashion no oenge, kuna nafasi nitakutafutia poste.
Siwezi itika hivi kaka. Hivyo vitu vilishanifikia depuis na hatuyafika mwizi. Niko na 3 ans niko na préparer électorat yangu depuis 2020. Sasa nilikuwa tena affecté hapa Baraka na nikaanza programme yangu. Juu ni vitu vye tulikuwa niisha panga. Mimi na mzee kule ikabidi vila kuya kukazi, maana Mungu ndio alipenda nikie nitumikie kwetu juu ni préparer vyangu. Maana hizo changamoto za hiyo deal nishazipata za mingi. Ne nakatalaka. Nawaambia kama ningependa kile ya kushindikizana singegombea. Juu sasa niko mfanyakazi wa leta. Mimi napokea ile kidogo kuleta. Narizika nayo. Mais juu ya nini mimi najitupa mu kugombea? Niko naona kuko madifficulté mwa fulani kwetu yenye hainifurahishi mie. Yenye nalomba mie na mimi nijitupe nende kwanza nitetee hayo, nione kama itabadilisha kukwetu itatusaidia. Sasa okay, naambia tena habari ya deal. Mimi sikuingia mpolitike juu ya deal. Mimi niingia politike juu ya souci ya kwetu. Sina besoin ya deal ya mtu baba.
Tout est possible en politique, hein?
Est possible, sikatali. Politique inakuwa dynamique, no? Tout est possible, vile vyote sikatali. Mais Mungu atasaidia. Haitakia kwama ikie kwa mia hapa kumwisho njo ikwame nishinde kuabutira, hapana. Tutamaliza campagne bien.
Okay,
au moins ni uzuri lupango que kuingia mu deal.
Utaweza kutaka diaspora en général, batoto yote ya territoire ya Fizi wenye wako Bulaya bakusaidie nini, quel que soit msaada wote tu, utaweza kutaka bakusaidie nini?
En bref,
Kwa sababu hii wakati Mubezo.
Shauri zao. Ya kwanza, shauri zao ni ya maana. Ya pili, kila mtu iko na familia huku. Kila mtu anisaidia kwa animateur wa kumfanyia kampeni mu familia yao. Ile njo ya muhimu zaidi kuzidia yote. Juu nikishapita njo mimi nabo sasa tunaikala chini tunapanga programme ya kwetu ya kuendelesha Fizi yetu.
Okay, asante. Neno yako ya mwisho.
Neno yangu ya mwisho, nashukuru kwa interview yako. Malgré que tuko mu wakati ya machangamoto ya mingi, mais nashukuru. Na naweza ambia Babembe bote basioni que mama hawezi, mama anaweza. Mwanamke naye anaweza, njo mwenye anapanaka maisha. Uke mtu aitwe vie, anapitiaka kwa mwanamke. Pale kwenye anamsupportaka, manake na hivi vingine tutaweza. Baniunge mkono kama mama, tuangalie gisi gani tutaendelesha kwetu. Na bandugu wote ba diaspora, nyumbani ni nyumbani, hata kuwe yaye ni kwetu. Bajisikie fier na kwetu. Mungu alitupatiaka paradiso ya kudunia. Tuko na mwingine yetu ya mzuri sana kwetu.
Kumbe tusaidiane nabo, tuungane, basiendi lote, tuungane nabo juu ya kuendelesha kwetu. Mavacances nao bakwe banatoka kule banakia tembea huku kwetu, njo mzuri, na bakwe banafundisha batoto kama huku njo kwabo, siku zimwa banabaleta nao banakia ona kwabo. Merci, njo yangu yote.
Asante sana, na mimi nitaweza kwenda kukuremercier kwanza kwa kupatia hii nafasi kufatana kweli na ulikuwa mkazi, umenipa hii chance, naona nimekuchukulia muda wako, naenda kukuremercier sana na nashukuru sana, na umesema maneno, najua message imefika Babembe, batoto ya Fizi, quelque soit Babwari, Bazoba, kabila zote za territoire ya Fizi tu zenye ziko mdiaspora, message hii imefika. Anaitwa tena Dadi, anagombea kuparti ya AFDC. Numéro yako tena ni combien? Numéro yako ya nani ya budéputé?
Ya mwana 15.
Donc, Ni numéro 115.
Seconds.
Na naona mmemsikia, ni mwanamke kama tuambie watoto wetu wa Fizi wampatie chance naye. Naona plan yake ni plan ya mzuri, itaweza kuleta kweli développement na changamoto zote zitaweza kupunguka. Tusikue pale diaspora kucritiquer, iko na besoin ya msaada quelque soit kweli bwana, quelque soit ni wakati ya kampanya tutaweza kuwa na besoin ya kununulia watu machapeaux, kufanisha maaffiches, kufanisha matricots. Mwenye iko na msaada wake tu ataweza kutuandikia inbox wala mcomment, tunamcontacter. Badada wenye wako kunyumba, mafamilia yetu tu kunyumba, mumusikilize Dadi, mumpatie chance kwanza. Najua kwa hayo yenyewe anasema kama yanatoka moyoni mwake, peut-être ataweza kuleta quelque, ataweza kuja kuajouter quelque chose mu territoire yetu ya Fizi. Okay, tunashukuru sana, usituchoke mama honorable. Najua après hii interview nitaandikiwa maquestions sana na diaspora na wenyewe wako kunyumba, tutakucontacter tena. Merci sana.
Ndi.
Bye.
Ndi.